Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, ni mara tu baada ya msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuweza kutoka, na hapa tupo na wanafunzi ambao wameweza kuachiwa siku ya leo. Tunataka kufahamu kutokea kwao furaha yao ni ipi, lakini pia kuweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na wao. Ilikuwaje wakaingia kizuizini, wamehukumiwa kwa miaka mingapi? Utaweza kufahamu kupitia Mafunzo Online TV. Karibu.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kwanza tungependa kufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Sangaru Rugaira Madia.
Sangaro, furaha yako ni ipi mara baada ya kuona sasa na wewe ni mmojawapo ya wanafunzi waliopata msamaha wa Mheshimiwa Rais kuelekea miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar?
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu zaidi kuliko sisi. Sisi tunaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, na riziki kumjalia Mwenyezi Mungu akanikumbuka, akanikubalia maombi yangu, akaniachia, kwa sababu mimi nilikuwa nimefungwa maisha. Maombi yangu nikampelekea yeye mwenye nani rais, Mheshimiwa Rais, ndio anikubalia maombi yangu leo, ndio akaniachia huru, yani nimekuwa kama nimezaliwa upya. Kwa hiyo nafurahi sana.
Okay, ni 2025 hii ambayo sasa tupo nayo, na mara tu baada ya nyinyi kuweza kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais. Watazamaji kupitia Mafunzo Online TV wanataka kufahamu ni mwaka gani uliweza kufungwa na ni kwa kosa gani?
Mimi nimeingia tangu 99 humu. Kwa hiyo nikaja kufungwa 2004. Naam.
Pole sana na hongera sana kwa kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais. Leo pongezi zako ni zipi, shukrani zako ni zipi kuzipeleka kwa Mheshimiwa Rais mara baada ya kupata msamaha huu?
Mimi shukrani zangu namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi namuombea maisha mema tu, namuombea maisha marefu na tuongoze vizuri nchi yetu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu tunamtegemea, na rais ndio mwenye imani, ana upendo, anapenda wananchi wake, anapenda raia wake. Kwa hiyo mimi namshukuru tu, nampelekea salamu za kumpongeza na endelee kutuongoza, na uchaguzi utakaokuja namuombea ashinde.
Labda kitu cha mwisho tunataka kufahamu ni kipi hasa ambacho umeweza kujifunza katika miaka yote hii ya kutumikia chuo cha mafunzo hiki?
Nimejifunza mengi sana, nimejifunza kuishi na watu na walimu wetu nilikuwa naishi nao ndani, wamejitahidi sana kutuelekeza. Nashukuru sana, tumeishi nao kwa uzuri tu, tunaishi nao kwa amani na utulivu mpaka leo hii niko huru.
Uliingia chuo cha mafunzo mwaka gani, kwa kesi gani?
Saa mimi niliingia chuo cha mafunzo mwaka 2023. Kama nilivyoongea, mimi nilikuja hapa Zanzibar kutoka Dar es Salaam kikazi, ila yule mtu ambaye nilikuwa natarajia nitakutana naye kikazi sikuweza kukutana naye. Kwa hiyo nikawa sasa ninatafuta sehemu ambayo ya kuweza kufikia, tuseme wanasema nyumba ya wageni ambao lodging. Katika ninapokuwa natafuta lodging, ndipo ninapokutana na watu nisiowafahamu kunivamia kwa kutaka kwamba kunizuru, kutaka kuniibia manake. Ikabidi pale mimi nijitetee kwa kukimbia, lakini wao walikuwa na silaha kali, wakawa kwamba na visu kadhalika, wana mapanga, nondo, chupa mikononi. Kwa hiyo nilipokuwa nakimbia, kuna sehemu nikapata kuona walinzi wakiwepo mazingira yale, wao wakilinda magari. Kabidi mimi nikimbilie pale. Nilipokimbilia pale maeneo hayo, wale walichofanya wakarusha chupa na kupasua kioo cha gari. Kwa hiyo ndipo mimi nilipoweza kushikwa na hili tatizo.
Tupo na baadhi ya viongozi ambao wamehudhuria katika siku hii ya leo, atajitambulisha na nafasi yake ni ipi katika hii siku leo. Habari yako? Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi. Habari za kazi?
Namshukuru Allah. Kwa faida ya mtazamaji wa Mafunzo Online TV, tungependa kufahamu, tumeambiwa kwamba wewe ni kiongozi, labda ni kiongozi utupe ufafanuzi kidogo hapa.
Haya, kwa majina naitwa Mshamu Abdurrahman Mshamu, ni kiongozi wa Jumuiya ya Mapambano dhidi ya Vitendo vya Kihalifu Zanzibar.
Leo umehudhuria hapa kwa namna gani? Labda tufafanulie tufahamu kwamba kiongozi wa jumuiya ya mapambano ya dhidi ya matukio ya kihalifu, si ndio? Kwa namna gani labda?
Haya, unajua jumuiya hii imeanzishwa kwa lengo kubwa la kuwasaidia wale wahanga ambao wapo magerezani, yani wafungwa, pamoja na wale ambao wanapata msamaha au kutoka katika magereza. Lengo la jumuiya hii ni kuwasaidia kwa sababu wengi wao wanaingia magerezani, ukiwauliza wanakuambia kwamba ni ugumu wa maisha.
Ndio.
Sasa kama ni ugumu wa maisha, kitu gani kifanyike ili watu waepukane kuingia magerezani?
Yani waachane na yale mambo ya uhalifu, wizi wa kuku, ndizi. Sasa tukaona tuunde hii jumuiya ambayo jumuiya hii itapata kuwasaidia wao.
Na leo tumeona mmefika hapa mara baada ya kupata taarifa kwa leo Mheshimiwa Rais atatoa msamaha na wanafunzi baadhi yao wataachiwa ambao wapo kizuizini. Hili kwenu mlilichukuliaje?
Tunalijua hili jambo ni la kawaida. Ifikapo tarehe kama hii hapa, waheshimiwa marais wote wanaokaa katika madaraka wanakuwa wanafanya jambo hili ya kuachia huru vijana, baadhi ya vijana waliokuwa katika vyuo vya mafunzo au walikuwa katika magereza. Sasa tumepata mwaliko huu tukaambiwa kwamba leo ni siku ambayo vijana wanatoka, na alhamdulillah tumefika hapa kwa ajili ya kukutana na vijana na kuzungumza nao vijana mawili matatu, na tumepata fursa ya kuweza kuzungumza nao mawili matatu ili kuwapa afya ya akili, kwa sababu watu wengi wanaoingia katika gereza akili zao kidogo huwa zina haziwi sawa, manake mtu akitoka anaona kwamba yeye atanyanyapaliwa, na wakati anakuja katika jamii, yeye ni mwanajamii, isipokuwa amefanya makosa tu, makosa yaliyomsababisha kwenda kule. Kwa hiyo akirudi katika jamii anatakiwa awe mwanajamii, achane na mambo yale ambayo yalimsababishia kumuingiza katika gereza, aishi vizuri na jamii na jamii itampokea. Kwa hiyo hii tunakuwa tunaishi nao vijana, tumeanzisha jumuiya hii kwa lengo kubwa la kuwaweka karibu ili kuwaepusha kufanya haya matukio ya kihalifu yakiwemo uvutaji wa bangi, unga, wizi, ubakaji, yani uhalifu wote ambao unajulikana ni uhalifu. Sisi tunakuwa tunapambana nao, na kupambana kwetu si kupambana kwa ajili ya kwa silaha, isipokuwa upambanaji wetu sisi ni kwa ajili ya maneno, kuwaweka karibu.
Unalizungumziaje kwa undani zaidi tukio kama hili mara tu baada ya wanafunzi wanapoachiwa? Mnakuwa haraka kwa namna gani kuweza kuwasaidia wanafunzi hawa ambao wameachiwa katika siku kama ya leo?
Ndio tunakuwa kwa sababu si wenyewe katika jumuiya yetu hili swala limesajiliwa, kwa hivyo linapotokea lolote ndani ya gereza lazima tutaambiwa, au sehemu yoyote kwenye uhalifu lazima tunakuwa tunashirikiana nao. Ndio.
Mimi nataka kufahamu neno lako ni lipi kwa Mheshimiwa Rais. Unamwambia nini hususan katika siku kama hizi, kwa sababu imekuwa ni ada na kawaida kila ifikapo tarehe 11 ya mwezi wa 12 kuelekea maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Nashukuru sana kwa hilo, rais wetu anatupenda na anawapenda wananchi wake, kwa sababu angekuwa apende asingekuwa anafikiria watu wa gerezani, kwa sababu kuna watu wengi sana hawa watu wa gerezani wanakuwa wanaona kama ni watu wahalifu sana, au kwa sababu ni mitihani inatokezea. Kwa hivyo madhali ni rais lazima atakuwa anajua wasifa wake pamoja na kitengo chake chote kilichokuwepo.
Na mtazamaji wa Mafunzo Online TV, hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kupata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamepata bahati ya msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kama ambavyo nimekwambia hapo awali. Lakini pia tumepata bahati ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa jumuiya ya vitendo vya kupambana na vitendo vya udhalilishaji na vitendo viovu nchini kuelekea miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hivyo ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kutoa msamaha wake kwa wanafunzi hao ambao walikuwa kizuizini kwa miaka tofauti tofauti wakitumikia chuo cha mafunzo. Asante sana, langu jina ni Mahir Saidi wa Badu wa Katabahu Fakir, nyuma kamera ni naye Lord Kombo TZA. Asante.